Tunasoma ripoti ya ukiwa mwenyekiti wa kamati ya ambayo ilichunguza sakata la Richmond, ukiwa mwenyekiti usoma, lakini kama kuna mambo ambayo yalikuwa usoma, lakini kama kuna vitu ambavyo hatuvijui, labda tulikuwa hatuvijui wa Tanzania, labda ilikuwa sio wakati sahihi wa kuvizungumza. Je, ni lini ambavyo unaweza ukasema yale mambo ambayo hatukuwa tunayafahamu au hatuyafahamu, tupate kuyafahamu ambayo yanahusika kwenye ile sakata ya Richmond?
Nyie vijana wachokonozi kweli kweli. Unajua, naomba tu niseme kwa kifupi kwamba unapokuwa mbele ya hakimu, nitoe tu mfano mfupi. Una kesi pale ya jinai, una ushahidi umejaa hapa kwamba huyu aliyesimama pale kizimbani ana makosa, inabidi afungwe. Yule jamaa anafika kizimbani anasema nakiri kosa. Huwezi kusema hakimu, hapana, wala mimi sikubali, naomba tu nitoe, endelee ushahidi kutoa, huyu lazima ajibu ushahidi.
Mna ushahidi mwingine hapo?
Sasa inakuwa haiendi hivi. Sasa tatizo tu ni kwamba hata sisi tulikereketwa. Mimi naomba tu nirudie kwa Watanzania wengi, naona hata bungeni anapigwa pigwa chenga maneno vijembe vijembe. Kesi ya Richmond tuliifanya kwa roho safi na kwa kupiga magoti kwa Mungu, na mimi naomba nirudie tena, tulifanya haki kwa kila mtu. Tulichoamua, hata ukiniambia kesho asubuhi nirudie tena, hata koma haitabadilika, itakuwa vile vile, na mimi nitafurahi sana.
Itakuwa vile vile.
Kwa mfano nimewambia kuna baadhi ya wabunge walianza maneno maneno, nikasema jamani, chini ya kanuni tunaruhusiwa kuifufua tena Richmond ili ichunguzwe upya, na hapa wanaweza wote wakahama wakaniacha peke yangu, na uhakika mi mwenyewe kwa nilicho nacho nitajenga hoja, na sidhani kuna mtu mmoja atasalimika kwenda jela
Okay.
Ikirudiwa tena.
ikirudiwa tena. Kwa hiyo kaa kimya, acha kufufua makaburi ukifufua. Haya.
Anaweza kukuta pabaya.
Haya.
Haya,